Sasa kumbukumbu yake inampeleka hivi kwamba mtoto huyu ambaye alikuwa ni mtoto wa Mage anaitwa Veradona. Alichokifanya ni hivi. Kazi ipo. Alimchukua huyo mtoto, cheki anavyomwangalia huyo mtoto. Na huyo mtoto I say, pale pia kulikuwa kuna mtoto mwingine.
Bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kisha kengele ili uwe kwanza kupata video zetu kwenye channel hii ya Machson OJilas.
Diana alichofanya ni hichi hapa, kuwachanganya wale watoto. Yes. Piga hesabu. Akamchukua huyu mtoto akamweka pale, akamchukua huyu wa Mage akamweka pale, akambadilishia Mage mtoto. Yaani mtoto wa Mage akamweka kwenye kitanda kingine, na mtoto wa sakaangalia kuna karatasi nafunguaga mikononi zile. Piga hesabu. Yes, hivyo ndo jinsi ilivyo. Akabadilisha. Yes. Diana akafungua ile karatasi akaweka nyingine, na huyu akaja akamwekea karatasi nyingine.
Bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kisha kengele ili uwe kwanza kupata video zetu kwenye channel hii ya Machson OJilas.
Hicho ndo kitendo ambacho Diana kakifanya. Kambadilishia Mage mtoto.
Huu ni mwanzo tu.
Kambadilishia Mage mtoto. Mage akawa hajui, wala mume wake Mage akawa hajui kitendo ambacho Diana kakifanya. Diana kafanya hivi kulipa kisasi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ya mtoto wake ambaye anaitwa BELLA. Bwana, hii ni episode ya kwanza kabisa katika picha safi smart bomba ya ukweli ambayo wanaita BELLA.
Usikose episode ya pili.
Thanks for watching our video.
Thanks for watching our video. Bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kisha kengele ili uwe kwanza kupata video zetu kwenye channel hii ya Machson OJilas.
Huu ni mwanzo tu.
Don't forget to subscribe, like, comment and share at Machson OJilas. Au tutafute kwa WhatsApp namba 0710282814.
Osubaku Kwa.
Tukupe kitu roho inapenda.
Ube Roho Inapenda.